Yangu itakuwa ni machache sana. Nimekuja hapa vile mmesikia kuwakilisha Mheshimiwa Gideon Moi ambaye kwa leo alikuwa ako Eldoret kwa kazi ingine, na vile vile ameniambia amekuwa akikosa kwa hizi mkutano kwa sababu nyinyi wakaaji wa Kitui, nyinyi ni watu wa AIC wengi wenyu. Amesema ya kwamba wale wote muombee rais mstaafu, sawa. Lakini vile nimekuja hapa juu ya BBI yangu, ningependa kusikia kama muko nje ama muko ndani. Muko nje ama muko ndani? Hebu mnionyeshe muko wapi? Ndani, ndani, ndani ya BBI. BBI ni suluhisho ya Kenya mzima. Mimi nikiwa Mkalenjin naambia nyinyi hamjaonja hii kiti ya urais, lakini hii BBI mnaweza kuonja MKIINGIA ndani. Asanteni.
Thank you. We have really to move fast. These two, unajua utatusamea ndugu Raila, no problem. We don't have the time. Unajua huyu ndugu Balozi Chirau ndiye chairman wa Wiper. Ngoja tu one thing.
BBI Kenya moja. BBI Kenya moja. Wiper na BBI. Wiper na BBI. Ni Kalonzo na BBI. Kitui na BBI. Machakos na BBI. Makueni na BBI. Vipapa. Niongee niwaambie kidogo.
Haya, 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 order, order. Umekaa order, sio? Tumesema BBI italeta sera ambayo hatujapata tangu tupate independence. Mimi nimesema we will have a system that's inclusive, but that again does not create a lot of burden at the top. My idea is that a parliamentary system is what we are going for, with an executive prime minister, and we will look for the rest like many other countries. We shall not have any more presidential elections that is going to divide our Kenya. You understand it? So it's going to be the interest of the common man more than anybody else. Thank you.